Yo, RAYVANNY ameweza kuandika historia mpya katika uwanja wa Juba Stadium huko ebana South Sudan baada ya kuweza kujaza watu takriban 50,000 na baadhi ya mastaa tofauti tofauti wameweza kumpongeza cause ebana RAYVANNY aliweza kusema kwamba huu uwanja unaenda kujaa kwa sababu aliweza kurekodi video ambayo video hii uwanja ulikuwa ni mtupu kabisa, then baadaye ameweza kushare video yake kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa pamoja na mashabiki ambao walikuwa wapo wamejaa, nyomi la mashabiki, watu walikuwa wa kutosha kabisa. Sasa watu tofauti tofauti, lakini pia mastaa waliweza kumpongeza bana RAYVANNY baada ya kuweza kujaza uwanja huu hapa, lakini pia akiendelea kuimba pamoja na mashabiki wake. Kwa upande wa Madee Hali ambaye yeye ni msanii wa hip hop kutoka hapa hapa nchini Tanzania, ameweza kumpongeza RAYVANNY kupitia bana ukurasa wake wa Instagram, ameweza kushare video ya RAYVANNY kipindi ambacho yupo kwenye stage ya bana Juba National pale bana pale South Sudan. Sasa ameweza kuandika pia ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye uwanja wa caption pale, ameweza kuandika ujumbe ambao umekuwa ukisomeka hivi: "Hizi ndizo zile moment tunazozihitaji kuziona na kusikiliza kwenye muziki wetu. Hey wanahabari, msisubiri RAYVANNY afumaniwe au apigane na mke wake au anadaiwa hela na mtu fulani. Mwandike, lakini pia mpongezeni kwenye majarida yenu juu ya hili tukio kama vile mnavyoandikaga kwenye UDAKU. Hii itafanya wanamuziki wengi waongeze juhudi ya kufanya kama hivi, na mwisho tutakuwa tunazidi kutangaza muziki wetu pembeni mwa mipaka ya nchi yetu. Hey Chui, congratulations," akaweka emoji fulani vya nguvu, lakini pia keep it up bana, akaweka emoji fulani ya nguvu. So huu ndio ujumbe ambao madee ameweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram akiendelea kumpongeza bana RAYVANNY kwa jitihada, lakini pia nguvu ambayo imeonekana kwamba yuko nayo kimuziki wa Afrika. So sasa hivi ni kwamba bana RAYVANNY bado anaendelea kucross boundaries, mipaka tofauti tofauti, na tunafahamu kwamba RAYVANNY pamoja na Diamond Platnumz sasa hivi wameonekana kuwa na show ambazo ni nje ya mipaka ya Tanzania. Diamond Platnumz alikuwa na show yake huko Uingereza, sasa hivi kwa upande wa RAYVANNY ameonekana huko South Sudan na watu wameonekana kabisa kwamba kumappreciate kinoma noma. So ni upi mtazamo wako? Dropisha comment yako kwenye comment hapo, usiache kusubscribe kwa taarifa kadha kadha. Chao chao.